So kama bado unatumia ile njia ya kizamani ya kudownload picha kutoka Pinterest, inaweza ikawa ndo sababu kubwa kwa nini baadhi ya design zako au image zako unazotumia katika design yako zinakuwa hazina quality. Sawa, wengi tunatumiaga hii mbinu ya kudownload image kwa kutumia hii button hapa, au wengine wana download image kwa kutumia hii sehemu hapa, save image as. Sasa leo nitaenda kufundisha njia tatu ambazo unaweza ukazitumia ili mradi udownload picha yenye quality kubwa kutoka Pinterest. Sawa? Njia ya tatu ndio itakuwa njia rahisi zaidi kuliko njia zote ambazo nitazizungumzia. Njia ya kwanza, kuna hii method hapa ya mfano picha kama hivi umeikuta, picha kama hivi unabonyeza, una right click, alafu una open image in new tab. Sawa, yani hautumii kudownload hapa hapa Pinterest, ila unaifungua hii image katika tab nyingine. Tab ni hizi ambazo zinakuwa zipo hivi. Kwa hiyo nikibonyeza hapa open image in new tab, nikibonyeza inakuja na load hapa. Sawa, kisha load hapa ndio naweza kuifanyaje? Kuidownload. Kwa hapa naweza nikabonyeza tu save images na kuja naifanyaje? Na download. Mfano hapa niandike labda balloon. Balloon, afu napiga enter na kuwa nisha download. Sawa? Hii ndio mbinu ya kwanza ya kufanyaje? Ya kupata high resolution image kutoka Pinterest. Mbinu ya pili ambayo unaweza ukaitumia ni kwamba badala ya kudownload hapa, badala ya kudownload image hapa, unatafuta hizi, kuna image ambazo zimeandikwa visit site. Sawa, yani unaenda kuidownload image kutoka kwenye site yake original. Ndio maana ya kuvisit site, unaenda kuitafuta kwenye site yake original. Kwa hiyo image kama hii hapa, na nataka nije niwaonyeshe sasa utofauti wa kudownload huku na kudownload njia hapa. Tuanze na hii, utadownload hapa, download image. Sawa, hapa nitaandika labda balloon kutoka Pinterest. Sawa, nitabonyeza save, alafu nitakuja hii njia ya pili ambayo nataka tuitumie, ambayo unabonyeza hapo kwenye visit site. Nikibonyeza hapa inanipeleka kwenye site original ya hii picha. Sawa, ambayo hii picha site yake ni PNG tree. Sawa, nitakuja hapa kwenye sehemu ya download, utatengeneza account. Kama una account unatengeneza account, ila mimi kwa sababu nina account nakuja tu hapa na download PNG, utabonyeza. Kama haujalipia uta download tu hapa relax download ambaye ni free plan. Kama umelipia unaweza uka download huku fast relax download, na ibonyeza hapo, alafu nasubiri hapo, hapa itasoma sekunde kadhaa, alafu hapa nitaandika balloons kutoka kwenye visit site ili nionyeshe tofauti kati ya balloon ile ya kwanza tulio download na hii ya sasa hivi ambayo tunai download. Utabonyeza hapo save. Kishabonyeza save, ukija sasa kuziangalia hizi picha, kuna hii ya kwanza ambayo ni balloon kutoka kwenye visit site, ile mbinu ya pili ambayo tunaitumia, alafu kuna hii hapa balloon kutoka Pinterest. Sawa? Kwa zote tutaziopen alafu tutaangalia utofauti wake uko wapi. Kwa kwanza nitaibonyeza hii. Sawa? Hii ukiangalia hii vizuri ina pixel 736 kwa 736 na KB hizo hapo ni JPG. Lakini ukija kwenye hii balloon visit site, sawa? Ngoja hapa niziweke zote mbili. Kuna hii ya kwanza alafu kuna hii ya pili. Sawa? Unaweza ukaona tofauti hapo. Kwanza kwenye ile ya kwanza ambayo tumedownload Pinterest, hii ipo katika format ya JPG. Lakini ukienda kwenye original site ya hii picha yenyewe ni PNG. Alafu kitu kingine ni kwamba resolution. Unaona hii ni 736 kwa 736 pixel, lakini hapa ni 2500 kwa 2500 pixel. Hata number of MB zinatofautiana, yani ukubwa wa hili faili zinatofautiana. Hii hapa ni KB 58, hii hapa ni MB 3.3. Sawa, ukiangalia hata ukizoom hii, sawa, ukaja ukaizoom na hii, unaiona hii ilivyo, ukiangalia na hii unaona utofauti. Kwa hiyo ni njia ya pili ambayo unaweza ukaitumia kudownload picha kutoka Pinterest. Unatafuta, kuna picha zingine hazina hizi visit site. Sawa, Kuna zingine hazina visit site. Mfano kama hii haina ile sehemu ya iliyoandikwa visit site. Kwa hiyo hii ndo unaweza ukatumia ile njia ya tatu ambayo nimewambia ni rahisi kuliko zote. Sawa. Pia vile vile njia ya tatu ni njia ambayo unaweza ukatumia njia ya kwanza bado image yako ikawa iko pixelated. Ukatumia tena njia ya pili image yako bado ikawa pixelated. Kwa hiyo utatumia njia ya tatu ambayo ni AI method. Sawa, hizi nazifunga kwanza. Sawa. Sasa hii njia ya tatu ni kwamba tuna download kawaida. Hii picha sasa haina visit site. Tuna download kawaida, nakuja hapa download image. Sawa, tuna download kawaida. Hii niseme ribbon. Ribbon niandike hivyo afu niandike hapa ili iwe rahisi kuja kucompare. Na download hapo ribbon Pinterest. Baada ya hapo nakuja sasa kwenye AI. Sawa, AI unaweza ukatumia yoyote, unaweza ukatumia ChatGPT, ukatumia Gemini, ukatumia yoyote ambayo unaona ni rahisi kwa upande wako. Nitakuja kwenye ChatGPT, alafu nitakachokifanya nita upload ile picha yangu ile. Utakuja hapa kwenye hii plus, utabonyeza hapa add photo and files. Na hapa next, next, next. Haya, utakuja hapa kwenye add, utabonyeza hapa add photo or images, afu nitaitafuta ile ni niliandika ribbon, sio balloon. Niliandika ribbon. Hii hapa. Hii hapa. Kwa uta open. Sawa. Ukisha open hapo unaandika hii prompt. Sawa, ni simple tu. Utamwandikia hapo create this image in high quality without changing. Utamwandikia tu hii command ni simple sana, hii prompt ni simple sana, without changing anything on it. Sawa. Alafu hapa kwenye high image quality tunaweza kaandika, ukaweka mabano, ukaandika hapa 8K hyper realistic, hyper realistic 8K. Sawa. Ukamwandikia hivyo afu na kwenye unabonyeza hapa kwa unaisubiria ina analyze image. Sawa, kwa sababu ukiangalia huku image unaona hizi nanili zake, au nikiopen huku moja hizi nizifunge, alafu nikija hapa nikaiopen, wakati huo tunaendelea kusubiria kule i download. Ukiopen ukiangalia unaona hizi imekuwa pixelated, haina quality ya kiivo, ina quality lakini unaona hizi. Sasa nataka tuifanye iwe na quality nzuri. Sawa, kwa tukirudi huku kwenye AI yetu huku ChatGPT imetupa hii hapa. Sawa, kwa hiyo utaibonyeza hapa, afu utakuja hii sehemu hapa ya kudownload, au unaweza ukabonyeza hapa ukaifanya ukaidownload. Sawa, kaja hapo na download hii picha. Sawa, ChatGPT hiyo hapo, afu unabonyeza save, inakuwa tayari imefanyaje, imejisave. Sawa, sasa tunarudi hapa tunaangalia sasa, tuna compare hii ya ChatGPT alafu na hii nyingine hii ambayo tulidownload Pinterest. Sawa, hii ya Pinterest na hii ya ChatGPT. Kwanza ukiangalia vizuri, ni zoom na hii. Sawa. Kwanza hii pixel zake ni 735 kwa 1081, hii ni 1034 kwa 1521. Hii ni ya ChatGPT. Sawa, pixel zake. Alafu ukiangalia hata ukubwa wa faili, sawa, ni tofauti. Japokuwa faili linaweza likawa na size kubwa, lakini quality yake mbovu. Kwa hiyo hatuangalii sana, tunaangalia hizi pixel. Unaona hii ukiizoom hii, alafu ukija ukaizoom na hii. Sawa, Kuna utofauti mkubwa. Unaona hizi hazionekani vizuri, lakini ukiangalia hapa zinaonekana vizuri. Sasa hiyo ndio njia ya tatu ya kufanyaje, ya kudownload image kutoka Pinterest. Lakini kwa sababu image huku tunahitaji iwe PNG, unaweza ukaja hapa photo room, background remove, utabonyeza hapo, alafu unakuja hapo unaweka ile picha yako ambayo umegenerate na ChatGPT ambayo ni hii hapa. Sawa, tunataka tupate PNG isiwe JPG. Kwa unatulia hapo, baada ya muda kidogo utaipata PNG ya hii picha hapo tayari. Unakuja hapa download na hii hapo save. Sawa, kwa hapo tumepata hii hapa ndo PNG yake. Sawa, alafu hii hapa ndo ile ambayo tulidownload kutoka Pinterest. Kwa ukiangalia hivi, ukiangalia hii ya Pinterest, ngoja niweke hivi na hii niweke hivi. Sawa, ukiangalia hapo kuna utofauti mkubwa sana. Hii ukiizoom unaona ilivyo, lakini hii ukiizoom unaona utofauti ulivyo hapa na hapa. Kwa hiyo ndio njia ya tatu ya kutengeneza image. Hii ndio njia ya tatu ya kupata image ambayo ni high quality kupitia Pinterest. Pia vile vile kuna video moja ambayo nimeelekeza namna ya kutengeneza image labda umeipenda afu ni premium na unataka uitengeneze kwa kutumia AI, unaweza ukaiangalia kwenye description hapo na kuwekea link yake. Usisahau kusubscribe channel yangu, kulike, kushare na wengine video hii kama umeona ni helpful. Peace.